Nitawashangaza sana, ninayo mambo kama 18 mazuri yaliyoondolewa baada ya uhuru. Mambo 18 machache, labda matatu manne. Katiba hiyo ilikuwa imeruhusu mtu kugombea nafasi ya uongozi pasipo kupitia chama cha siasa, mgombea huru, mgombea binafsi. Baada ya kuondolewa mwaka 65 mpaka leo tunahangaika nayo, hatujarejeshewa. Katiba hiyo ilikuwa inaruhusu, ilikuwa inasema nchi hii itakuwa ni nchi ya vyama vingi vya siasa. Kulikuwa na vyama vingi vya siasa wakati wa uhuru hapa. Kuelekea uhuru, wengine ambao umri wao kidogo ni mdogo hamjui kwamba kabla ya uhuru Tanganyika ilifanya uchaguzi. Uchaguzi wa kabla ya uhuru 1957, 58, 60 ulikuwa wa mashindano ya vyama vingi vya siasa. UTP, United Tanganyika Party, ANC. ANC mmeisikia juzi kule Afrika Kusini. ANC ilikuwa hapa Tanganyika. Tano, ningeweza kuwaambia mambo yalivyokuwa wakati wa uhuru. Yalikuwa ni mashindano makali tu, makali sana tu, makali kabisa kabisa. Lakini baada ya uhuru mmeona kutoka kwenye mijadala iliyofanyika Arusha na Mwanza, kwa rekodi hii iliyoonyeshwa hapa mliowahi kufika, imeonyesha kwamba baada ya uhuru kulianza utaratibu wa kutaka kumong'onyoa katiba kwa kule kusema kwamba viongozi wa uhuru walitaka viongozi wakiongozwa na rais wawe na madaraka yasiyopingwa pingwa, kwa lengo la kwamba wakitaka kusukuma maendeleo wasipate vikwazo.
Ilifanya marekebisho ya katiba. Kwa hivyo kulifanyika mabadiliko ya katiba ili kuweza kutamka.
Kwa hiyo katiba ile ilikuwa na mambo mazuri mengi tu, mazuri mengi tu. Wakati ule rais aliyechaguliwa alikuwa anaweza kupingwa mahakamani. Ulikuwa unaweza kwenda mahakamani ukasema, huyu bwana kuna masanduku ya kura yalijazwa kura ndiyo yamefanya ameshinda, sikubaliana. Na kuna lea mbili hata kwenye hilo. Je, anayeweza kupinga matokeo ni lazima awe mgombea mwenzake au raia yeyote? Kulikuwa na marekebisho ya kwanza mwaka 79. Na ujiulize, katiba nzuri nilizozipitia duniani zinadumu angalau miaka 15 mpaka 20 kabla hazijafanyiwa marekebisho. Hii mimi sijasema tusio tunafanyia marekebisho katiba, sijasema hivyo. Lakini katiba nzuri inapimwa pia kwa uhai, imeishi miaka mingapi kabla ya fikra na uhitaji wa kuirekebisha. Hii tumepitisha mwaka 77. Mwaka 77, mwaka 79 tunairekebisha. Unapata picha hapo kidogo? Hapo unapata picha kwamba kulikuwa na shida hata kwenye kuipitisha. Kwa hivyo mwaka 79 tumeirekebisha kwa sheria namba 14 ya mwaka huo iliyosainiwa na Mwalimu Nyerere tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 79. Lengo kuu la marekebisho haya, tumegundua baada ya kuanzishwa kwa Mahakama Kuu ya Zanzibar, tumesahau kuanzisha Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hivyo ni suala la mahakama, suala la utoaji haki. Itakuwaje sasa kwa kuwa tuna Mahakama Kuu upande wa Tanzania bara ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano? Maana nimewaambia kila kilicho cha Tanganyika patawekwa neno Tanzania. Kwa hiyo Mahakama Kuu ya Tanganyika naweza kusema ni Mahakama Kuu ya Tanzania bila tashwishwi. Sasa ikafikiriwa Zanzibar ina mahakama kuu, tunafanyaje suala la mahakama ya rufani? Kwa hiyo hili linawahusu sana mawakili wasomi mlioko hapa, na linawahusu wananchi wote.
Kwa sababu kumekuwa na kesi za hivi karibuni, mmesikia minong'ono, vipi mashehe wanatoka Zanzibar wameletwa, wamevuka maji? Walikuwa na kesi wale mashehe. Sasa haya ndiyo lilikuwa ni jaribio la baada ya muungano, kuna mambo hayajakaa sawa, yanadema dema kwa lugha ya Kizimkazi. Kuna mambo yanadema dema, na naweza kusema suala la muungano toka 64 limezaa mambo mapya ya kudema dema kwenye nchi yetu. Kila mara utaona katiba inashughulikia mabadiliko, marekebisho ili kuweka sawa urari wa muungano. Sasa ukiacha hiyo, hatujakaa hata kidogo. Maana yake hatukuelewana vizuri mwaka 79, kama ambavyo hatukuelewana vizuri mwaka 77. Mwaka 80 kukahitajika marekebisho mengine ya pili ya katiba hii ya mwaka 77. Marekebisho haya yalisainiwa na Mwalimu Nyerere tarehe 11 Januari, mapema kabisa. 79 tumerekebisha. Januari mwaka 80 tunafanya marekebisho tena ya katiba. Nitatoa hitimisho kwa kutumia hoja ambayo inatokana na marekebisho haya yalivyokuwa yanakwenda. Katiba sio barua kwa mpenzi. Katiba haiwezi kuwa inarekebishwa mwaka 79 mwezi wa 8, mwezi wa 8 mwaka 79 tumerekebisha katiba. Mwezi Januari, miezi mitatu minne baadaye, mwezi Januari tunarekebisha katiba. Kwa msimamo wangu, hii inaonyesha hatujatulia. Hatujatulia. Na hii ndiyo maana nitatoa hoja, tuache kurekebisha rekebisha. Sasa tupate katiba mpya, katiba itakayokuwa imefikiriwa vizuri, imeshirikisha vizuri, imebeba masuala sio tu ya watawala, masuala ya wananchi, ili tuache kurekebisha rekebisha kila siku. Kwa hiyo mwaka 80 lengo kubwa ilikuwa, ukisoma ile sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 80 Januari, inasema madhumuni yake ni kuweka masharti mapya yatokanayo na kutungwa kwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 79. Mwaka 79 Zanzibar ilikuwa, mnaona historia ilikuwa inaenda na Tanganyika tu. Sasa Zanzibar ilifanya jaribio la kutunga katiba mwaka 63, lakini halikuwa jaribio lililofanikiwa sana. Jaribio kubwa la kutunga katiba lililofanikiwa kwa Zanzibar lilikuwa ni katiba iliyotungwa mwaka 79, katiba ya Zanzibar ya mwaka 79. Kutokana na Zanzibar kuwa imetunga katiba yake na ipo, basi ilihitaji kuweza kufanya mabadiliko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hapo hujafika kwa wakulima wa ndizi, bado unazungumzia masuala ya muungano kudemadema, kutokana na kwamba Zanzibar kwa kawaida huwa ikitoa cheche, ikikunjua makucha, inalazimisha katiba ya Jamhuri kutazamwa upya. Kwa hiyo hii ilikuwa bado ni kuangalia masuala ya mahakama ya Zanzibar, mahakama kuu na mahakama ya rufani, bado yalikuwa ni hayo hayo. Na Mwalimu alitia saini kama nilivyosema kwenye mabadiliko haya tarehe 11 Januari 1980. Na bahati nzuri ya sheria, hadi kufikia wakati huo mpaka kufikia mwaka 92, mfumo wa uandishi sheria, sijui kama mtakuwa mmegundua hili, ulikuwa mzuri sana. Mimi nilikuwa naufurahia sana. Kwenye ile sehemu ya utangulizi, matumizi ya sheria, sheria karibu zote zilikuwa zinataja tarehe ambapo sheria itaanza kutumika. Sheria hii itaanza kutumika tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mageuzi kwenda kwenye vyama vingi, tulibadilisha mtindo wa uandishi sheria. Sijui kwa nini tulianza kuwaza mageuzi mageuzi, tukasema waziri lazima awe na madaraka ya kuamua sheria Iliyotungwa itaanza kutumika tarehe ngapi kwa tangazo atakalolitoa kwenye gazeti la serikali, Government Gazette. Mtindo huu, mnajua mambo ya mageuzi huwa yanaleta vitu vingi sana, yanaweza kubadilisha hata mtindo wa uandishi wa sheria. Sheria hii ilitamkwa kabisa, na nyingine zote nilizosema awali zilikuwa zinasema sheria hii itaanza kutumika tarehe fulani. Mwaka 80 huo huo, kuonyesha tunavyodema dema, kukahitajika mabadiliko mengine, marekebisho mengine ya katiba. Mwezi Januari tumefanya marekebisho, mwezi wa 7, miezi 6 baadaye kukafanyika marekebisho mengine. Lengo la marekebisho haya sio wakulima wa ndizi wala waokota senene wa Bukoba. Lengo la marekebisho haya ni kubadilisha idadi ya wabunge wanaowakilisha wilaya za uchaguzi kutokana na kwamba kulifanyika ongezeko la wilaya 5. Kuliongezeka wilaya 5. Eti ongezeko la wilaya 5 kukahitajika mabadiliko. Sasa maudhui tulikuwa tunataka kurekebisha nini? Tunataka kina mama ambao wanahangaika na mambo fulani fulani hapa Mbeya wapate ahueni? Hapana. Hii ilikuwa marekebisho ya haya yalikuwa effected kwa sheria namba 15 ya mwaka 84 ambayo ilisainiwa tarehe 16 Februari mwaka 85, na lengo lake ilikuwa ni kuimarisha muungano kwa kuzingatia maelekezo ya chama ya mwaka 81. Yaani ni maelekezo ya chama yanapelekea kufanya nini? Kurekebisha katiba. Na niwaambie hivi, maelekezo haya ya chama yalikuwa yametulia sana, yakaelekeza. Nakumbuka hii mabadiliko ya 4, mabadiliko ya 5 ndiyo haya yalitokana na kazi nzuri ya Jaji Mkuu Mstaafu Nyalali. Na niwaambieni, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 61 ndiyo kulikuwa na timu ya wataalamu inapita kwa wananchi kuwauliza masuala ya katiba. Ndiyo kwa mara ya mwanzo. Na kutokana na kwamba Jaji Nyalali na wenzake, timu iliyotumwa na chama, timu hii ilitumwa na chama, maelekezo yalikuwa ni maelekezo ya chama. Kwa sababu mwaka 84 ilikuwa ni chama kimeshika hatamu. Kwa hivyo walifanya kazi nzuri sana wananchi mpaka Mbeya mlimpa maoni Jaji Nyalali, mnataka vitu gani? Tatizo ni kwamba kulikuwa na dodoso ambalo lilikuwa limependekezwa na chama likapewa kwa Jaji Nyalali na timu yake, linaloeleza maeneo ambayo ni marufuku nyinyi kutoa maoni. Si kama mtanielewa. Yaani unaambiwa Bwana Victor, katika maeneo haya ni marufuku kutolea maoni. Toeni maoni kuhusu maeneo yafuatayo. Na sina muda hapa, ningewaeleza hayo maeneo mliokatazwa. Bahati mbaya, maeneo haya yalifanyika jaribio wakati wa mchakato wa katiba mpya kwa Jaji Warioba. Kulikuwa na jaribio la kutaka maeneo hayo yaingizwe kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba, yafanyiwe makatazo. Yaani maeneo mnapotoa maoni yenu ya katiba msiguse maeneo yafuatayo. Maeneo yafuatayo, maoni yenu kuhusu muungano, kuhusu sijui nini, hayo nyamazieni tumboni mwenu. Sasa huu sio utaratibu mzuri wa uandishi wa katiba. Kwa hiyo yalifanyika marekebisho ya katiba na magwiji wa masuala ya katiba hapa Tanzania kama wawili, watatu, wanne nimeshawasikia wakisema katiba hii si haki kuiita katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Wanasema katiba hii ingekuwa haki zaidi kuiita katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 84 kwa jinsi ilivyofumbuliwa mwaka 84. Kwa hivyo kama wao wako sahihi na mimi nawaunga mkono, mambo makubwa sana yalibadilika hapa. Kwa ufupi tu, tamko la haki za binadamu liliingia, haki za binadamu ziliingia kutokana na mchakato huo.
Kumbe basi wananchi mkishiriki kutoa maoni, matokeo yake yanakuwa mazuri kidogo. Tamko la haki za binadamu, haki za binadamu zimeingia kwenye katiba hii, marekebisho ya 5 ya katiba, lakini mambo mengine mazuri tu yameingia. Haraka haraka, muda wangu umekwisha.